Kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Je, umejiweka kuwa kama Kristo? Je, umejiandaa kumruhusu Mungu kukubadilisha kikamilifu? Je, umefanya uamuzi kwamba unaenda kumjua Mungu kupitia kwa kusoma neno lake na hutatosheka kuishi na aina fulani ya maisha ya Kikristo ambayo ni duni, ya hadhi ya chini na ya kujitembeza bila matunda? Jamani, sisi ndiyo jeshi la Mungu. Tunahitaji kupokea mafunzo vizuri. Tufanye mazoezi. Tuwe na uzoefu wa kutosha. Tuwe tayari kwa lolote. Jamani, huwezi kuwalipia maadui wako kisasi. Mwachie Mungu na umruhusu awe hakimu wako. Sawa, wangapi wanagundua kuwa wakati mwingine tuna mambo maishani mwetu, mambo yanayotuumiza hivi kwamba haina maana tuendelee kufanya mambo yale yale tena na tena, lakini bado hatutaachana na jambo letu. Sawa, tulitaka kuwaonyesha video fupi tuliyopata mtandaoni na tukapata idhini ya kuitumia. Sasa hayo huendelea na kuendelea zaidi. Wanaendelea kujaribu kumrai ili aweke kikasha chake ili aweze kuona aliyokuwa akifanya na akome kukwaruza kichwa chake ukutani, lakini anakataa kuachana na mzigo wake. Na unajua, ninafikiri kuwa wengi wetu wako hivyo haswa. Ni kana kwamba kwa kukosa neno mwafaka ninaweza kusema kwamba tunagonga vichwa vyetu ukutani. Endelea kufanya jambo ambalo halitafanikiwa kwa sababu sio mpango wa Mungu au namna afanyavyo mambo, na bado kwa njia fulani ni jambo la kustajabisha wakati mwingine, kwa sababu tu kuwa tunafikiri kwamba kupitia yale tunayohitaji kupitia ili kuwa huru huwa ni vigumu, hivi kwamba tunashikilia kitu ambacho ni kigumu hata zaidi. Hata kama ni ulaghai tu wa shetani, ni kana kwamba basi hivi ni vigumu sana, si haki, basi haujui yale watu wamenitendea. Lakini naweza kuambia kwamba hasira haisaidii. Huzuia maombi yako, hukupa huzuni, hukuchosha, na kwa hakika hukufanya kuwa mgonjwa akilini. Kuna aina mbalimbali za matatizo yanayosababishwa na hasira, na kwa hivyo tunaanzia kitabu cha Mwanzo ambapo Kaini anamkasirikia Habili hasira kubwa iliyomfanya muue. Na kote kwenye Biblia tunaona hali ambapo watu walikuwa na hasira, na kote kwenye Biblia tunaona matokeo mabaya, na tunamwona Mungu akisema, niache mimi, mimi ndiye hakimu wako, acha niwe mtu wa kukuletea haki maishani. Hivyo tunao uamuzi wa kufanya leo. Hasira ina madhara kwetu. Hasira isiyodhibitiwa, kwa sababu waona, ninataka kuwakumbusha kwamba ikiwa mtu anakosa kukutendea haki, yani hata hebu tuseme kwamba mtu aingize gari lake mbele yako mkiwa barabarani, kuhisi hasira si dhambi, huwa ni jambo la kiasili na la kawaida. Hisia za hasira sio dhambi, lakini kile unachoamua kufanya na hisia hizo au muda tunaochukua tukiruhusu hisia hizo kuendelea, hapo ndipo dhambi huanzia. Ilikuwa jambo jema kwangu kujifunza hilo kwa sababu nilikuwa nahisi kuwa na hatia kila wakati ningehisi kukasirika. Nilikuwa nataka kutenda kilicho haki, na ninafikiri wengi wa Wakristo huhisi kuwa na hatia kila wanapokasirika. Lakini hakika ni, yani, hiyo ni hisia ambayo Mungu ameweka ndani yetu ili kutusaidia kujua wakati tunaponyanyaswa. Hata hivyo, kuna jambo la pili ambalo Mungu anatuagiza kulifanya. Sio tu kutambua tunaponyanyaswa, bali pia tusijaribu kujihukumu wenyewe, tusijaribu kulipiza kisasi, tusiwachukie watu, tusiwe na hasira na maudhi, lakini kumwachia yote mara moja. Hali hiyo inajulikana kama kuachana na mzigo wako. Mwachie Mungu na umruhusu awe hakimu wako. Sasa, huenda Mungu asitende kwa kasi jinsi unavyotarajia. Huenda asifanye kwa namna ungelipenda. Lakini Mungu atatutoa lawama kwa sababu, sikiliza nitakayosema, Mungu hapendezwi wakati watu wanawadhulumu watoto wake. Unaweza kufikiri kuwa bosi wako anakutumia vibaya kutokana na kazi unayomfanyia na hulipi unachostahili na anakupuuza, na unaweza ukamchukia kadri uwezavyo, lakini hiyo haitafanya mshahara wako kuongezwa na haitabadilisha chochote na haitazidisha furaha yako. Unaweza kuketi na wenzako wakati wa mapumziko na mkiteta na kumdharau. Haitakusaidia maishani mwako, haitaweza kukuzidishia furaha maishani mwako. Lakini unaweza kuomba kuhusu jambo hilo. Unaweza kumwachia Mungu, na ikiwa atakaidi kufanya kile Mungu anajaribu kumwonyesha afanye, basi Mungu atakuondoa kutoka pale na kukupa kazi mahali bora zaidi ambapo utaheshimika. Hakuna jambo gumu kwake Mungu. Kamwe hakuna jambo gumu kwake Mungu. Juzi mwanangu alikuwa na mfano mzuri sana. Ako na wavulana watatu wadogo, umri wao ni miaka 7, 5 na karibu mwaka mmoja unusu mtawalia. Hivyo si lazima niseme kuwa tayari wana majukumu tele. Na pia yeye ndiye mkurugenzi wa huduma zetu zote za mijini, kwa hivyo anawajibikia mengi. Lakini alisema, wajua, Mungu alinionyesha mfano mwema juzi. Alisema wavulana wangu wanaamini kila ninachowaambia. Na alisema wanafikiri kikamilifu kuwa hakika ninaweza kufanya chochote. Alisema ikiwa nitawaambia kuwa ninaenda kujaza mafuta ndani ya bwawa letu la kuogea na kuwasha moto na nirukeruke juu yake, wanaweza kusema sawa. Wanaweza kuamini hilo. Na alisema hivyo ndivyo Mungu anataka tuwe, ambapo haijalishi anatuambia nini au jinsi inavyokosa uhalisia, hilo halifai hata kuwa swali kwetu. Kwa hivyo ikiwa Mungu atasema nitakulipia kwa ajili ya maumivu yako ya awali, sitaki ukasirike, sitaki uwe na machungu, sitaki uruhusu yale ambayo watu wengine wanakufanyia yaharibu maisha yako. Kwa sababu hebu nikuambie jambo, kuna mtu tu ulimwenguni ambaye lazima atafanya kitu fulani. Si lazima uchimbe sana ukitafuta visingizio vya kuwa na hasira. Sawa. Ikiwa hutakasirika kwa sababu ya kile mtu anakufanyia, unaweza kukasirika kuhusu yale wanayojitendea. Unaweza kukasirika kwa sababu ya ukosefu wa haki duniani. Lakini niligundua kuwa ikiwa sipendezwi na mambo fulani yanayoendelea maishani mwangu, njia bora ya kuchukua hatua ni kwa kufanya kitu chema. Ikiwa unataka kumkasirisha shetani, anapokurushia teke lake, basi nenda uwe baraka kwa mtu mwingine na uone matunda ya kufanya hivyo. Pengine nilisoma maandiko haya katika takriban semina zote ninazofanya. Hapo kabla ya wiki kuisha, nitawasomeni Waroma 12:21 kwamba tunashinda uovu kwa wema. Ikiwa hujajifunza siri hiyo hadi kufikia sasa, unahitaji kuishikilia. Huwezi kamwe kupigana na uovu kupitia kwa kutenda maovu, lakini unaweza kupigana nayo kwa kutumia wema na ushinde kila wakati. Mhubiri 7:9 inasema, maana hasira hukaa ndani ya wapumbavu. Kwa hivyo watu ambao wamepatikana na mambo fulani na kuyaruhusu mambo hayo kusalia ndani yao na kuwa na hasira na chuki. Je, wajua kwamba baadhi ya watu na hata wengine wanaweza kuwa hapa ndani leo? Wengine wanatazama kupitia kwenye runinga, wengine wanasikiza kupitia vinasa sauti. Umeruhusu kitu ambacho mtu alikufanyia kitambo, pengine miaka na miaka iliyopita, kukurudia hapa, kukuibia kile Mungu amekuwekea. Na ninaweza kukuambia kuwa leo ndio wakati wa kuacha mizigo yako na yote yanayokuzonga na kuamua kwamba unakwenda kumruhusu Mungu kuwa hakimu wako maishani.
Na ikiwa hakuna jambo lolote unalokabiliana nalo sasa hivi, ninakuahidi kuwa ikiwa huhitaji ujumbe huu leo, utauhitaji kesho au kesho kutwa au wiki ijayo au mwezi ujao. Hakuna yeyote kati yetu atakayeishi maisha yake bila kupata nafasi ya kukasirika na kuwa na machungu na chuki na kuishi maisha yaliyojawa na ugomvi. Sio hata mmoja wetu atakayeweza kuishi maisha bila hayo. Kasirika wala usitende dhambi, Waefeso inasema, na ninapenda hayo kwa sababu nilikuwa ninadhani kuwa ilikuwa ni makosa kuwa na hisia za hasira. Hebu nikwambie jambo, majaribu siyo dhambi. Je, umenipata? Unajaribiwa kutenda dhambi, lakini hakika ninafikiri kuwa ni ushindi mkubwa sana wakati ambapo tunajaribiwa kutenda dhambi na tunaweza kutumia tunda la kujidhibiti na tukatae. Ninafikiri huo ni ushindi. Biblia inasema kuwa majaribu lazima yaje. Kwa hivyo ikiwa unasubiri majaribu ya kuondokee, haina maana kufanya maombi. Basi wajua Bwana, natamani sana nisijaribiwe kila wakati ninapoona keki ya chokoleti. Basi wajua, ikiwa unapenda chokoleti, hali ilivyo ni kwamba utalazimika kujifunza kutazama chokoleti kwa njia tofauti. Utalazimika kuiangalia na useme, nitakula ikiwa ninataka, na ikiwa sitaki sitakula. Wewe siwe bosi wangu. Tulikula kwenye mkahawa fulani hapa jana na tulikuwa tumemaliza kula na mtu huyo akasema tumetoka kuoka keki saa hii tu kutoka kwenye tanuri. Na alisema ikiwa mtazipa dakika 5 za kupoa, tutawaletea zingine kama zawadi. Na alisema ninawahakikishia kwamba hamtaweza kuepuka kuzila. Na nikasema naam, nitaepuka. Na sisemi hivi kwa nia fulani, hebu tazama jinsi nilivyo vizuri. Ni maana kwamba nimelazimika kujifunza maishani mwangu kuwa ikiwa nataka kuwa na afya njema na nihisi vyema, kwamba ni lazima niweke mipaka kwa vitu ninavyofanya. Sio kwamba ni unaweza kufanya mambo yote kwa njia taratibu, lakini huwezi kufanya kila kitu unachotaka kufanya kila siku. Huwezi kutumia pesa zote jinsi unavyotaka kila siku, na kwa namna fulani usiishie kuwa na madeni. Huwezi kusema kila kitu utakacho kila wakati bila kuvunja mahusiano. Je, nani yuko macho humu leo? Kwa hivyo kuna majaribu kila mahali na ni lazima tukome kufikiri, siwezi tu kujisaidia, siwezi kujidhibiti. Mungu hawezi kutuamurisha kufanya jambo au kutolifanya bila kutupa uwezo wa kulifanya. Kwa hivyo Mungu akisema samehe, acha nikulipizie, usilipize kisasi kwa watu, kasirika lakini usitende dhambi, usiruhusu jua kutua ukiwa bado na hasira yako. Basi tunaweza kwa usaidizi wa Mungu kufanya kile anachotuagiza. Na hatua ya kwanza katika kufanikiwa kufanya kile Mungu anataka ufanye ni kuamini kuwa unaweza kukifanya. Tunapokuwa wapumbavu na kuruhusu hasira kukaa ndani yetu, wakati mwingine tunafanya mambo ambayo tunaweza kuchukua maisha yetu yote tukiyajutia, au tuseme mambo ambayo tutayasikitikia sana siku zijazo. Kwa hivyo mlisikiza kutoka kwa mwanaume yule AJ, na ikiwa hukuwepo hapa, kimsingi hadithi yake ni kwamba mamake aliuawa na dereva mlevi AJ akiwa na umri wa miaka 13. Je, nimegonga ndipo bwana AJ? Je, ni hayo yaliyotokea? Naam. Na kwa hivyo alipata na hasira na akamchukia Mungu na kuyachukia maisha na hata kumchukia kila mtu. Hakuelewa. Na wajua, mara nyingi wakati mambo machungu yanapotufika, watu huhisi kana kwamba lazima watafute mtu wa kumlaumu. Basi mbona usimlaumu tu shetani na uache kuwalaumu watu na Mungu na wewe binafsi na kila mtu mwingine? Amen. Kwa hivyo aliishi akiwa amejawa na chuki, akaanza kunywa pombe na kuanza kutumia dawa za kulevya. Usiku mmoja alipokuwa anakunywa, alijaribu kuhepa kugonga gari fulani, lakini aliishia kumgonga mtoto fulani. Akafungwa jela kwa miaka mingi kwa kuua. Alipokuwa pale, alipokea kitabu kutoka kwetu kupitia kwa huduma zetu za magereza, na kwa muktasari aliishia wakati aliamua kuja kwa mojawapo ya kongamano zetu, aliamua kuyatoa maisha yake kwa Bwana. Lakini jambo lililonifurahisha lilikuwa kwamba jambo lile lile lililomtokea mamake, naye aliishia kulifanya. Na kwa hivyo nilitaka kuwaonyesha andiko fulani ninalofikiri ni la kusisimua hivi kwamba pengine huenda hujawahi kufikiri namna hii, na sidhani kwamba nitaiweka nje ya muktadha, lakini ninataka kuwaonyesha. Yohana sura 20 mstari wa 23. Sasa nimepokea Roho Mtakatifu na ninaongozwa naye.
Anazungumza na mitume kwa sababu Yesu alikuwa amefufuka, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Mkiwasamehe watu dhambi wamesamehewa, msipowasamehe hawasamehewi. Sasa hebu tuache hayo hapa kwa dakika moja, kwa sababu ninataka kuambia haya kwa njia nyingi tofauti tofauti. Kwanza kabisa, ninaamini kuwa ili tuweze kusamehe watu tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Mtu akikuumiza, usijaribu tu kumsamehe. Unaweza kufanya uamuzi wa kumsamehe. Unaweza kufanya uamuzi wa kuwaombea watu, lakini huwezi kuziondoa hisia zako mbaya. Mungu tu ndiye anaweza kufanya hivyo. Na hivyo jambo la kwanza unapoumizwa, liwe ni donda hatari au dogo, Roho Mtakatifu nisaidie. Nisaidie. Nisaidie nisahau haya, nisaidie niweze kuyasahau. Yaani usisubiri, kadri unavyosubiri ndivyo itakita mizizi yake ndani yako. Kadri unavyofikiri kuhusu jambo hilo ndivyo linavyokuwa gumu sana kusahau. Nina maana kwamba mara tu unapokosewa, mara tu unapokasirika, anza kuomba tu wakati huo, Mungu, sitaishi na kukosewa huku, sitaishi na hasira, nisaidie niweze kuyasahau. Wangapi wenu wanaweza kufanya hivyo? Moja kwa moja, moja kwa moja. Ninapenda maandiko ya Petro wa kwanza 5 inasema, mkatae shetani kuanzia mwanzo anapokujia. Ninapenda hayo. Usimchezee shetani. Ni kama nilivyosema jana jioni, usijiingize katika mambo kama vile kupiga simu kwa washauri au kushiriki sarakasi za kusoma viganja au wajua, hufai kujiingiza katika mambo kama hayo. Hufai kujiingiza katika mambo haya ambayo yanatuumiza. Tunahitaji kufanya yale neno linasema, mkatae shetani kuanzia mwanzo anapokujia. Sitaishi na hasira, sitaishi nikiwa na chuki. Roho Mtakatifu nisaidie. Si lazima uishi jinsi hiyo ikiwa tu ungemruhusu Mungu akusaidie. Hasira itaharibu maisha yako. Kwa hivyo tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini pia ninafikiri kuwa kuna hivyo anasema mpokee Roho Mtakatifu ili uweze kuwasamehe watu. Lakini kuna jambo hapa ambalo nafikiri pengine ni la muktadha tofauti kidogo. Ikiwa utawasamehe watu dhambi, basi wamesamehewa. Ikiwa utakataa, ikiwa utayaweka ndani yako, basi hawajasamehewa. Na ninafikiri ikiwa tutaiweka ndani yetu na tuikatalie, basi tunaweza, hakika tunaweza kurudi na kufanya jambo lile lile tulilofanyiwa. Babangu alininajisi, alikuwa na hasira, alikuwa mkatili, alikuwa mgumu. Nilimchukia, nilichukia jinsi ambavyo angejifanya. Na bila unajisi huo, niliishia kuwa mkatili na mgumu kama tu alivyokuwa, kwa sababu nilikuwa nimeyahifadhi ndani yangu madhara ya yale aliyonifanyia. Ni watoto wangapi walio na wazazi ambao wanapenda fujo na kisha wao pia wanakuwa wenye fujo? Au mvulana anamwangalia babake akimpiga mamake, naye anaishia kumpiga mkewe. Unalazimika kuwasamehe watu. Ikiwa hutafanya hivyo, utaweka uchungu huo ndani yako, na ikiwa utawekwa ndani yako kama mbegu, shetani atafurahi kunyunyizia maji hadi pale itakuwa kama mmea uliokomaa, na unaishia kufanya mambo yale yale au mambo yanayokaribia kufanana na yale uliyofanyiwa. Sikiliza, wakati Mungu anatuambia kusamehe na tusiishi maisha yenye hasira, hafanyi hivyo kwa minajili yake, anafanya hivi kwa ajili yetu. Na ukitaka kuwa na maisha bora ambayo Mungu anaweza kukupa, basi unahitaji sio tu kusamehe kila kitu kuanzia hapo awali, bali pia mambo yatakayotokea siku za usoni. Fanya uamuzi wako leo, sitaishi nikiwa na hasira, sitaishi nikiwa nimejaa chuki. Yakobo 1:19-20. Je, kuna yeyote anayehitaji haya leo? Kama nilivyosema, ikiwa utaiondoa utakuja kufanya. Wangapi wenu walipata nafasi ya kukasirika asubuhi ya leo? Hebu tazama hayo. Ah, Mungu wangu. Jamani, shetani anafanya kazi ya ziada. Wow. Ndugu zangu wapenzi, kumbukeni jambo hili. Kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, lakini si mwepesi wa kusema, wala mwepesi wa kukasirika. Mwenye hasira hawezi kutimiza matakwa ya Mungu yaliyo ya haki. Kila mtu aseme, mimi si mwepesi wa kukasirika. Semeni tena.
Mbona hata usianze kutubu yafuatayo? Ni jambo lisilowezekana kunikasirisha. Amen. Je, hilo linasikika kuwa jema? Sawa sawa. Ninafurahi hakika kuwa Mungu yuko hivyo. Oh, jamani, pengine alikuwa na jambo fulani kwa dakika moja ikiwa alikuwa mwepesi wa kukasirika. Zaburi 103:8 na 9. Mwenyezi Mungu ni mwenye rehema na huruma, ni mvumilivu na mwingi wa fadhili. Hatukemeikemei daima wala hasira yake haidumu milele. Hatukemeikemei daima wala hasira yake haidumu milele. Ni wangapi wanafurahi asubuhi hii kwamba Mungu hana hasira dhidi yenu? Basi unajua nini? Tunayo asili yake inayoishi ndani yetu. Biblia inasema kuwa tuweke akili zetu kama za Kristo. Toleo la Amplified linasema huwa tunabeba mawazo, nia na madhumuni ya moyo wake. Usifikiri kuwa huwezi kutenda kimungu kwa sababu unaweza. Mbegu ya Mungu ipo ndani yetu kupitia kwa Yesu Kristo. Na tunaambiwa tuigize tabia zake. Kwa hivyo, ikiwa ni mwepesi wa huruma, yani mwepesi wa hasira na hashikilii hasira, si ajabu kwamba anatuambia tufanye vivyo hivyo. Anatuagiza tumwige tu katika tabia zetu maishani. Zaburi 145:8. Nafikiri kuwa kusoma maandiko ni muhimu. Mwenyezi Mungu ni mwenye rehema na huruma, hakasiriki ovyo, amejaa fadhili. Sasa hebu tutazame Waefeso 4:26-27. Mojawapo wa mambo ambayo yanasaidia sana unapokuwa na hasira au ukiwa na matatizo ya kusahau mambo, tafuta na usome kila aina ya maandiko utakayopata kuhusu hasira. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu haya siyo wino mweusi tu uliokolezwa kwenye kurasa nyeupe. Kuna nguvu na uzima katika neno la Mungu. Wajua, ninawaambia watu sifanyi chochote cha kimzaha, ninafunza neno na ninaamini kuwa nina upako wa kufanya hivyo. Na kwa hivyo mbona utumie wikendi yako, mbona utumie usiku wako wa siku ya Ijumaa kama jana, au wengine wenu mlikuwa hapa usiku wa Alhamisi, Ijumaa usiku, na sasa umerudi hapa asubuhi hii. Kuna mambo mengi unaweza kufanya, mbona ufanye haya? Sisemi tu maneno ya kawaida, lakini neno la Mungu lina nguvu na lina uwezo wa kubadili maisha yako. Amen. Kwa hivyo kila mara, kila mara, kila unapokuwa na tatizo katika kufanya yale Mungu anakuagiza ufanye, kimbilia neno. Chukua muda wako na Mungu, shiriki pamoja naye, kumbuka jinsi anavyokupenda na kisha ruhusu upendo huo utiririke kupitia kwako hadi kwa watu wengine. Mstari wa 26, unapokasirika usitende dhambi. Usiruhusu hasira zako, vurugu zenu, ghadhabu zenu au hasira kukaa ndani yako hadi jua litue. Na nilitoa pendekezo jana jioni na ningependa kulirudia tena. Kwa nini usiwe na tabia ambapo unapokwenda kulala usiku, chukua dakika chache kabla ya kuanza kulala, na wajua, usijiingize katika lawama. Badala yake jiulize sasa, je, ninakasirikia lolote? Je, ninamkasirikia mtu yeyote? Na ukabiliane na mambo hayo na uyashughulikie hadi utakapoweza kumwambia Mungu, ninafurahi kusema kwamba kupitia kwa neema na rehema sina hasira dhidi ya mtu yeyote na sasa ninaweza kuanza kulala. Wajua nini? Ikiwa utalala ukiwa na hasira, utaamka ukiwa na hasira. Kuna watu hapa leo ambao walilala usiku wa jana wakiwa na hasira. Na unafikiri, ah, jamani, ilikuwa ni lazima uzungumzie hilo. Lakini moja kati ya mambo muhimu ni kwamba usimpe shetani nafasi yoyote. Usimpe shetani nafasi yoyote. Kwa hivyo kwa mara nyingine Mungu anasema kwamba unapofanya hivyo unamfungulia shetani njia. Usimpe aina hiyo ya nafasi. Mstari wa 30, msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, maana Roho huyo ni alama ya Mungu kwenu kwamba nyinyi ni watu wake, na thibitisho kwamba siku itakuja ambapo Mungu atawakomboeni.
Ninapofikiri kuhusu kumhuzunisha Roho Mtakatifu, hata inanihuzunisha sana kufikiria kuwa naweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Na uhusiano wetu na Mungu ni wa thamani sana, na Roho Mtakatifu huja kuishi ndani yetu na kutuletea uwepo wa Mungu. Ndicho kitu cha thamani zaidi tulicho nacho, kwa kuwa tu makao ya Mungu, Roho Mtakatifu akiishi ndani yetu, na Biblia inasema usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Basi tusiweke tu jambo hilo liwe la kiroho kupindukia. Hebu tutazame kile kinachomhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunaweza kutenganisha mstari wa 30 kutoka kwenye mstari unaofuata. Unasema, basi achaneni na uhasama, chuki, hasira, kelele na matusi, acheni kila uovu. Yaani hafungii nje neno lolote la hasira. Anasema kila aina ya ubandikaji mnaotaka kufanyia haya na itatolewa kutoka kwenu. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu kwa kuruhusu mambo hayo kukwama ndani yako.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.